Tumpigie Bwana Yesu makofi tunapokwenda kumsifu. Mwambie e Yahwe, Mungu wa mwanzilishi. Tunakwenda kumsifu sasa. Tumemwabudu, tumeweka mioyo yetu tayari kwa ajili ya neno lake. Makofi kwa Bwana Yesu. Ee Yahwe, ee Yahwe nakuinua. Ee Yahwe, ee Yahwe twakuinua. Ee Yahwe, ee Yahwe twakuinua. Ee Yahwe, ee Yahwe twakuinua. Baba, Ee Yahwe, ee Yahwe twakuinua. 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 Ee Baba, ee Yesu twakuinua. Ee Yahwe, ee Yahwe twakuinua. Ee Yesu, ee Baba twakuinua. Ee Yahwe, ee Yahwe twakuinua. Twende wapi? Ee Yahwe, ee Yahwe, ee Yahwe, ee Yahwe, unaweza. Ee Yahwe, unatosha. Ee Yahwe, unaweza. Ee Yahwe, twende wapi? Ee Yahwe, una nguvu. Ee Yahwe, twakupenda. Ee Yahwe, utuponye. Ee Yahwe, ee Yahwe, ee Yahwe, ee Yahwe, ee Yahwe. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Asa tuende wapi? Tuende kwa nani? Mungu wa mwanzilishi peke yake anatupa nguvu. Oh. Haleluya, haleluya kwa Yesu. Oh, inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, cheza cheza ukimshukuru Mungu. Yupo anayetafuta nafasi kama hii lakini hajaweza. Wewe Mungu amekupa nguvu. Wewe jisogeze sogeze kwa Mungu tu, anaona shida yako, anajua matatizo yako, yeye anajua ugumu wako ni gani, lakini ni Mungu wa mipango, anajua ni nani anastahili nini wakati gani. Oh, haleluya. Ee Yahwe, ee Yahwe, ee Baba, tukupenda. Twende wapi? Hapa kwako kuna mema na amani, kuna mema na baraka na uzima, uponyaji na amani Nguvu kama yeye. Sikiliza mziki. Yahweh, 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 Baba, una nguvu na amani na uzima na baraka, watupenda, twakupenda, twakusifu. Yahweh, tusamehe, Baba, tuokoe, Baba, tubariki, Yesu, tusamehe, Yahweh, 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 Yahweh. Ah, hey. Kwa Yesu tu, Yesu wa mwanzilishi, tuende wapi? Tunajengwa, tunasongea mbele za Mungu polepole namna hiyo. Mungu anatupenda, mtumishi wa Mungu anatupenda, ndio maana anapewa neno kila wakati kutusaidia, kuisaidia mioyo yetu iweze kusonga mbele. Wewe amini tu na kungoja. Mungu wa mwanzilishi si dhalimu asahau kazi ya mtu. Kuna siku utafurahi, kuna siku utamtukuza Mungu. Yahweh, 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 Baba, tukupenda. Yesu, unaweza. Yahweh, una nguvu. Yahweh, unatosha. Yahweh.
Ameomba leo, ameomba leo, baba hataki kuchelewa yeye.
He has prayed today and prayed today. He doesn't want to be late.
Kuchelewa kuko, lakini kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness is there. But lateness to get something doesn't mean you've missed.
Na baba missionary alikuwa akasema hivyo kila saa, kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
And the father missionary used to say that to every time. Lateness to get something doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Usikate tamaa kwa sababu umechelewa.
Don't despair because you are late.
Huyu alikuja jana amepata.
This one came yesterday and he received something.
Jifunze wale waliopata walifanyaje, walifikia baraka walifanya nini?
Learn those who succeeded. What did they do? They attained blessings having done what?
Kama wao walitoa vyao vikubwa, nawe chako kidogo toa hivyo hivyo.
If they gave their great, you to the little you have, your 100 shillings don't withhold, your 1,000 don't stop it.
100 yako moja usizuie, 1000 yako usizuie, utafika kwa baraka ulizozifikia, maana Mungu hana upendeleo.
You will read the blessings they've attained. Because God is no respecter of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Usikate tamaa maana hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Usikate tamaa maana hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Dhambi kubwa ya Mkristo tena yule wa zamani ni kukata tamaa.
The greatest sin of an old Christian is despair.
Na ujue shetani yuko na challenges nyingi.
And you should know the devil is there with so many challenges.
Challenges ziko nyingi sana.
There are so many challenges.
Akiona wewe umeshika kuwa ngangari, naye anatafuta neno la kukuzima.
When he sees you are very firm, he'll also create an issue to silence you.
Lake yeye ni kuzima.
His is to silence you.
Ndio Petro na Yohana wakasema, angalieni nyinyi, kama ni haki sisi kunyamaza, angalieni nyinyi.
That's why Peter and John said, you look upon. If it's right for us to be quiet, look upon yourselves.
Lakini sisi hatutaacha kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia.
But for us, we'll not stop speaking what we saw and what we heard.
Masema tunyamaze.
You say we keep quiet.
So shetani hata leo akikuona unang'ang'ana kutumikia Mungu, anatafuta njia ya kukuzima.
So the devil even today, when he sees you firm serving God, he'll create an issue.
Anaharibu njia ile, anaharibu biashara ile, anaharibu pale,
He'll destroy this way and this way
mpaka uwe ngangari kujua ya kwamba aliyesema leteni zaka ni Mungu na sadaka.
till you are firm, knowing. Saying one who said we bring tithe is God himself.
Haleluya.
Hallelujah.